Mtu anamshambulia shehe wa mkoa, nenda kaa pale. Sasa mwambie bwana mziki bwana. Ah. Wewe jamani, ndevu mpaka rangi ndevu ndio nini? Sema shehe. Shehe huyo wa BAKWATA. Mwambie shehe. Unajua halmashauri wanakula sana hela. Sasa wala Waarabu hao, waopeni hawa. Wanatukana yote haya. Na anayetukana hivyo imamu wa BAKWATA yuko pale. Badala ya kumkabili yule, kama kuna mapungufu ya shehe, si huko taratibu, tumfuate tumwambie. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo tunatakiwa tutangaze. Tutangaze. Na tunaruhusiwa na Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema uliyopewa na Mola wako izungumze. BAKWATA kwetu ni neema. BAKWATA kwetu ni nini? Ni neema. Na stahili nasema neema, neema kweli. Watu wamesharifika kwa ajili ya BAKWATA. Tunapata heshima kwa ajili ya BAKWATA. Tunaweza kusema tukasikia kwa ajili ya BAKWATA. Wala usijione wewe ni imamu wa msikiti wa BAKWATA wenyewe wewe mtu mdogo mdogo. Haufananishi na kiongozi wa taasisi yoyote. Wewe imamu wa msikiti, ukiandika barua yako imamu wa msikiti wa BAKWATA, maana popote heshima yake ni tofauti na kiongozi wa taasisi yoyote. Usijidharau. BAKWATA ni neema. Tuache habari ya wale watu wanakwenda hadi mashuleni kusema uongo. Sheikh asema kwa BAKWATA ilianzishwa na Nyerere, ilianzishwa na Wakristo. Uongo mtupu. Someni historia. Haya, hiyo East Africa Muslim Welfare Society mnaijua ilikuwa ya nani? Aga Khan ilikuwa nani? Ni Shia, tena Ismailia. Ajabu sana. Hawa wanasema Shia wabaya, tujiepushe na Shia. Alafu hawa wanasema jamani, tulipoteza taasisi yetu nzuri East Africa Muslim Welfare Society. Unashangaa watu washangaa. Wazee wetu walikuwa na akili, mashehe wa nyuma walikuwa na akili, wakaamua waanzishe chombo chao cha Waislamu wa Tanzania. Nyie mnataka mpaka leo, hatuna maana ya ubaguzi, sina maana ya ubaguzi, lakini hebu chukulieni leo tungekuwa na shehe wa mkoa Muhindi, Mufti Muhindi, mwenyekiti Muhindi. Wenzetu wa Zimbabwe wana mufti Muhindi, Mufti Maka sijui. Japokuwa si kosa, ni vizuri kaeleweka, si kosa, lakini wale wazee walisema vijana wetu wanasoma, Watanzania wenyewe tuanzishe chombo kinachowahusu Watanzania. Tunajua Wahindi ni wenzetu, kuna Wahindi wengine hapa wanazidi mimi ule uasili wake, mimi Mwafrika hivi wanazidi wako, alhamdulillah, wako na wanastahili kuwa kwenye nafasi zote za mpaka kushika umufti. Lakini kwa kipindi kile walikuwa ni wale wenyewe kabisa, walikuwa watu wa nje ndio walikuwa wameshikilia mamlaka. Kwa wazee wakaona lazima tuanzishe chombo cha wenyewe. Ndio maana wanakuja na Sheikh Hassan bin Ali walikuwa huko. Sasa tuangalie upotoshaji unaoendelea, sio sahihi. Kwa jambo la pili, tufanye shughuli ya kijamii moja au mbili au tatu kimkoa, shughuli ya kimkoa na itoke kwenye vyombo vya habari. Huyu bwana muite aingize kwenye mitandao yote. Shinyanga leo na wenyewe wanaadhimisha miaka hiyo, kama mtasoma maulidi, kama mtafanya kongamano la kujitathmini kama mkoa au zafa, na lazima ufanye kitu namna hiyo, na mwenyekiti awe na kifua. Shughuli ya kujitathmini ngumu kidogo, ndio kuambia maneno magumu ya kuchoma pokea, lakini yule anayekuchoma asishie kuchoma tu, aseme tufanye nini, lakini sio aseme kwa maana ya kutaka wewe utoke kwenye mwenyekiti. Hiyo ndio hapana. Wewe sema tufanye nini, mimi nabakia kwa mwenyekiti. Hili la pili. La tatu tumesema hivi, tutapokwenda kwenye shughuli pale tarehe 17, je, tukishashereheka tukasikia hotuba tukafanya maandamano zafa au nini, tuondoke turudi Shinyanga? Hapana, lazima tufanye jambo la kimaendeleo. Kila mkoa wa Tanzania uwe na fungu utakalotoa pale kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Kwa kuanzia, tumesikia kwamba kuna jambo hili la chuo kikuu tumepewa na serikali ya Saudi Arabia. Nadhani nimeshasema mwanzo.
Sasa wale wanapokuja sasa, tunataka tuonyeshe kiwanja BAKWATA. Hicho kiwanja ni lazima kiwe kimefanyaje? Kimelipiwa, kiwe kimepimwa, kiwe kimeandaliwa, na ikiwezekana kiwe na hati ya ndivyo inavyotakiwa. Hawezi wakaja sawa kwa nini? Watu wanataka kujenga sawa, subiri tuongee na ndugu zetu kule Shinyanga. Watu wana ubaishaji kwa kila mkoa kwa kutumia nguvu yake ya ndani kama baraza Sheikh Ibrahim, kwa kutumia rasilimali ya wafanyakazi mlionao, kwa kutumia urafiki wenu na watu walioko serikalini, kwa kutumia urafiki wenu na wafanyabiashara, kwa kutumia urafiki wenu na mashirika na kadhalika, mfanye jambo kwa kuwatumia kina mama. Unajua kuna kosa moja linafanyika ndani ya baraza, tumewapuuza kina mama. Na baadhi ya taasisi zilipoona BAKWATA haina habari na kina mama, zile taasisi zikawakumbatia kina mama. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna jambo linaloweza kufaulu katika sekta yoyote bila mwanamke kuingia. Hakuna. Hata Uislamu wenyewe, huu Uislamu unauona, mashehe kwa hapo mnajua kivuli cha Uislamu, Uislamu umekingwa kivuli na mwanamke. Khadija binti Khuwailid. Sio anamwambia Mtume la yukhzika Allah hata tasila al-arhama. Mtume anatoka kule Hira anakimbia, nifunikeni, nitakufa, nitakufa. Mtume mbio. Khadija anamwambia haufi. La yukhzika Allah hata tasila al-arhama, hautakufa wewe mpaka uunganishe mataifa. Kauli ya mwanamke mpaka leo inatumika. Maana mataifa yameungana hayajaungana. Ukienda China ukisema Allahu Akbar, Wachina hawajui wanataka kuswali. Ukienda Japani ukisema Allahu Akbar, Wajapani wanasema hawajui wanataka kuswali. Ukienda Kongo kwa Abu Dhabi ukisema Allahu Akbar hawajui. Ukienda Mozambiki hawajui. Ukija Tanzania kwa Wasukuma hawajui. Sasa nenda useme kwa Wachina Bwana asifiwe kama wanakusikia. Nenda kwa Wajapani waambie Bwana asifiwe kama wanakusikia. Nenda kwa Waingereza waambie Bwana asifiwe kama wanakusikia. Lakini nenda kwa Waingereza waambie Allahu Akbar, wanajua kwa kuswali. Maneno ya mwanamke mwaka 700 baada ya miaka 1400 anatimia, la yakhuzika Allah hata tasila arham. Tuko pamoja. Tumewaacha wanawake. Kina mama wana nguvu ya aina yake. Kina mama wana nguvu ya ajabu, tuwatumie. Kwa hiyo tumesema tutatumia nguvu zote. Ndio tumesema mpaka vijana wawepo. Tushauriane ili mambo yetu yaende, ili tufikie kwenye malengo ambayo tunayo yatarajia. Kwa hiyo nilikuwa naomba niyaseme haya matatu na nimalize kabisa. Kauli mbiu ya sherehe za miaka 50 ya BAKWATA. Andika. Katibu andika vizuri.